Jumapili ni ibada ya kupokea nguvu za kutufanya kuwa nini? Matajiri. Nikasema ya kwamba unaweza ikawa unafanya biashara na una mtaji mkubwa, lakini bado ni nini? Bado ni nini? Naposema Jumapili tunapokea nguvu za kutufanya kuwa matajiri, kazi kubwa ile nguvu ni kuondoa kila ambacho ninasababisha umasikini kwako. Mfano mmoja mzuri, nikazungumza kwa huyu brother hapa. Mwanzo ulikuwa unaweza ukafanya kazi kwa mkupuo, unaweza ukapata shilingi ngapi?
Nilikuwa naweza kupewa kazi hata milioni 2 nikafanya ndani ya mwezi nikamaliza.
Ukamaliza milioni 2 hiyo.
Ndio.
Ukishapata
Asilimia kubwa mimi na inaisha kwenye pombe.
Kwenye pombe.
Ndio. Kwa hiyo Nyumbani ni hela ya kula tu anapata.
Miaka mingapi? Nyumbani ilikuwa ni hela ya kula tu.
Ndio.
Miaka mingapi?
Muda kama miaka 15 mimi nakunywa pombe. Nilikuwa fundi.
Sawa. Kwa miaka 15 ni fundi.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukapata milioni 2 yote kwenye pombe.
Hata zaidi,
Hata na zaidi. Zaidi hata milioni 2, milioni 3.
Ndio.
Kwa mwezi mmoja.
Ndio.
Yote kwenye pombe. Miaka ngapi? 10 na ngapi?
15.
15.
Ndio.
Mke wake akaja hapa. Akawa anaomba, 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 anaomba. Siku moja akamleta wapi? Ofisini kuniona. Aliponiona nikamwombea. Nikafanyaje? Lakini mke wake nilimpenda. Wanawake msijidharau, mna kazi kubwa sana. Akawa anamwombea mke wake kwenye maombi ya kufunga na kuomba, utamkuta. Kwenye maombi ya utamkuta, kwenye ibada utamkuta. Akazidi kumwombea. Ilikuwaje ukafunguliwa kwenye pombe?
Mara nyingi alishaniambia sala nije, lakini sasa huwa nikawa siamini kabisa.
Ukauamini. Ikawaje baadaye?
Siku nakuja hapa ni kwamba nilikunywa sana kama siku 3 mfululizo bila hata kula.
Bila hata kula.
Na hela nilionayo ikawa imeisha. Kwa hiyo nikawa nifikiria, nikaona ni afadhali nimsikilize na yeye anachokisema.
Mke wako?
Ndio.
Ndaka kule.
Ndio.
Baada ya kukuombea?
Tokea siku hiyo mimi sijawahi kunywa pombe wala sijawahi kuonja kabisa.
Hujawahi kunywa pombe wala kuonja kabisa.
Hata kusema kwamba nakunywa kidogo.
Sasa angalia, angalia, angalia sasa kinaendelea kutokea. Baada ya kuacha ile pombe kabisa, nini kikaanza kutokea?
Yaani pesa naiona na yeye hata yeye nyumbani kile tunapanga mambo tunafanya kama kawaida, maana pesa anaziona na yeye pia.
Pesa zinaonekana.
Ndio.
Sasa pesa zilianza kuonekana ukafanya biashara gani?
Nimemfungulia duka hapo hapo, maana nilimuuliza anataka biashara gani, nikamfungulia duka, nikamfungulia hapo.
Ukamfungulia duka?
Ndio, ndio.
Kwa umemfungulia duka?
Ndio, na Ndio.
biashara ya kwanza hiyo. Na biashara yake ni ile mnaionaga wengine, anafungulia duka la maana. Sio kaduka. Sio kioksi. Sasa hivi biashara nyingine ya pili mnayo?
Alikuwa anapiga piga chapati, nikamwambia tu ngoja nikulipie na hiyo ofisi nyingine
Ukamfungulia nyingine ofisi nyingine ya pili.
Nikamfungulia pale.
Angalia, angalia sasa. Angalia sasa. Angalia ile roho maskini ilipopigwa ndani yake. Roho nguvu ya nini? Ya utajiri ikaingia ndani. Ujenzi
Tunatarajia tuanze mwaka huu.
Ndio mnaanza ujenzi. Kwa nini matokeo yote yanaanza kutokea? Ile roho ilikuwa inasababisha umasikini ndani yake ilifanyaje? Ilipigwa. Ile roho ilikuwa imekaa kwenye nini? Kwenye pombe. Kuna wengine roho maskini imekaa kwenye magonjwa. Kuna wengine roho maskini imekaa wapi? Kila unachokifanya unauza lakini huoni mauzo. Ni roho maskini hiyo. Utakopa, ukishakopa kuna sio kila kikundi pia cha kukopa. Unapoamua kwenda kukopa, muombe Mungu akuongoze. Kuna vikundi ukijiongeza, au kuna watu kaenda kukopa pesa kwao, umejitengenezea roho masikini ya kukushusha kwenye shimo. Nini kimetokea kwenye maisha ya brother? Maana yake ile roho imepigwa ya umaskini, ikaachiliwa nguvu ya utajiri. Sikiliza. Maana yake kila anachokifanya sasa, njia imetengenezwa kwamba ile nguvu ni kama katapila, inafungua njia, inafungua njia, inafungua njia. Kama kuna mapepo, kuna wachawi, kuna waganga, wale wote wanasogezwa pembeni, wanasogezwa pembeni. Ndio kazi ya nguvu hiyo. Kuna watu tunafanya kazi kama magreda. Kuna watu tunafanya kazi kama nini? Lakini wana matokeo hafifu kama nini? Kama nini? Siafu. Siafu wenyewe wana nguvu sana. Unafanya kazi kama nini?
Greda, matokeo ni nini? Hamna. Jiulize swali moja. Hizo biashara ulizozifungua ungekuwa umeziunganisha mpaka leo bila kuanguka hizo biashara, ungekuwa wapi? Hiyo kazi uliyoifanya, ingekuwa ile pesa inaonekana, ungelikuwa wapi? Sio kwamba watu wafanye kazi. Hiyo roho ikishakaa ndani lazima ikuharibu maisha yako. Jumapili ni ibada ya kupokea nguvu za kutufanya kuwa matajiri. Ninaamini itakuwa hivyo. Kesho Alhamisi tunaanza mfungo, tunamaliza Jumamosi. Jumapili tunapokea na nitapaka mafuta kila mmoja.